Achana na hayo, tusonge mbele ambapo Tanzania ipo katika maandalizi ya mwanzo kabisa ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwezi Oktoba mwaka huu 2020. Ingawa baadhi ya vyama vya upinzani nchini humo vinakosoa maandalizi hayo ya mwanzo kwa madai kwamba ushirikishwaji wao ni hafifu mno, haswa katika wakati huu ambao Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo inafanya mabadiliko ya kanuni mbalimbali za uchaguzi. Rajabu Hassan anaarifu kwa kina kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Afisi ya Rais Daktari John Pombe Magufuli inahesabu awamu ya kwanza ya muhula wa miaka 5 ya uongozi, na muhula wa pili wa miaka 5 utakaofanya jumla ya miaka 10 ya kikatiba utaamuliwa na umma katika sanduku la kura Oktoba mwaka huu. Mchakato huo wa uchaguzi uko mbioni licha ya hofu ya korona iliyotatiza shughuli nyingi kwa takriban miezi 2 iliyopita, na Rais Magufuli anasisitiza uchaguzi utafanyika.
Nilishasema uchaguzi lazima uwepo. Uchaguzi lazima uwepo. Kwa hiyo nina matumaini yangu kwamba maandalizi haya ambayo mmeyafanya ndani ya chama yataendelea kwenda vizuri.
Chama tawala CCM tayari kimetangaza utayari na mikakati kuelekea uchaguzi mkuu. Hata hivyo, wanachama watoa rushwa na watakaoanza kampeni mapema wanapewa onyo.
Na tunataka katika uchaguzi huu tuondokane na aina hii ya viongozi wa binafsi wanaotaka kukitumia chama chetu kujineemesha wao. Zama hizo zimekwisha.
Kwa upande wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania NEC tayari imewasilisha rasimu ya mabadiliko ya maadili ya uchaguzi, ikiwa ni pamoja na waangalizi wa uchaguzi kutoarifu mapungufu ya uchaguzi wakati uchaguzi ukiendelea, ila baada ya kukamilika, jambo linalokataliwa na baadhi ya vyama vya upinzani wanaodai kutopewa muda wa kutosha kujadili hadi kuridhia baadhi ya mabadiliko hayo.
Tume ilituambia ACT Wazalendo ni lazima tusign pamoja na vyama vingine, na kama hatuto sign basi hatutoshiriki katika kampeni za uchaguzi.
Licha ya kasoro zinazobainishwa na wapinzani, lakini rais wa nchi hii mapema mwaka huu aliuhakikishia umma kuwa uchaguzi mkuu 2020 utakuwa huru na wa haki. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Aha, turudi.